Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Jai Online TV, karibu katika kipindi cha madrasa. Leo hii nimefika Madrasa Wakfiyatu Islamia iliyopo Kwaalinatu Zanzibar. Na leo hii nimetembelea wanafunzi ambao tunawaona hapa leo wana nidhamu pamoja na elimu ambayo wameipata kutoka kwa walimu wao. Utakuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Masomo yanaendaje? Mazuri. Haya, na sasa twende tukaanze kipengele cha mwanzo cha Qur'an Matin. Mwanafunzi gani ambaye atakuja kutusomea Qur'an Matin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mustaqim Khamis Yaqub Juma, nasoma Almadrasatul Waqfiyatul Islamia kwaalinatu Zanzibar. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea Qur'an Matin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minash shakirin wa minash shakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sadaqallahu al-azim. Mashallah, mashallah. Tumekiona kipaji cha mtoto ambaye ameanza kutufungulia kipindi chetu kwa Qur'ani Matini. Tumpongezeni mtoto mzuri. Haya, tumetoka katika kipengele cha Qur'ani Matini na sasa tunaenda katika kipengele chengine cha Qur'ani Tafsiri. Mtoto mwingine mzuri ambaye nani atakuja kutusomea Qur'ani Tafsiri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Taibu Ali Omar, nimesimama hapa mbele yenu kukusomeni Suratul Fatiha na maelezo yake kama ifuatayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdu, qila sifa njema, lillahi, zinamstahikia Mwenyezi Mungu, Rabbi, Mola, alalamin, wa viumbe vyote. Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Arrahim, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Maliki, mfalme, yaumiddin, kwa siku ya malipo. Iyaka, na kwako wewe tu, naabudu, tunakuabudu. Wa iyaka, na kwako wewe tu, nastain, tunakuomba msaada. Ihdina, tuongoze, siratwa, njia, almustaqim, iliyonyoka. Sirata alladhina, njia wale ambao, an'amta, uliowaneemeshea, alaihim, juu yao, khairil maghdubi, sio wale ulioadhibikia, alaihim, juu yao, wala dhalim, sio wale waliopotea. Amin. Ewe Mola wetu tukubalie dua yetu. Wa hadha salamu afwa minkum.
Mashallah.
Mashallah, tumemuona mwanafunzi mwingine huyu Arijalu huyo. Au si Arijal jamani? Si? Au hamjui Arijalu? Wanaume hamjui Arijalu? Naona mko kimya. Naambieni ka hamjui. Mnawajua? Basi huyo mwanamume amekuja kutusomea Suratul Fatiha. Mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea Qur'ani tafsiri. Nataka mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea Qur'ani tafsiri. Nani? Ustazati anakuja kutusomea Qur'ani tafsiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hanifa Salum, jina langu ni Hanifa Salum. Nimesimama hapa kusomeeni tafsiri ya Suratul Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa wa kuneemesha neema ndogo ndogo. Tabbat yada, imeangamia mikono miwili, Abi Lahabi, ya Abi Lahabi, watabba, na yeye mwenyewe, maluhu, haitomfaa, anhu, yeye, maluhu, mali yake, wama kasab, wala alichokichuma, sayasla, ataingia, nara, moto, dhata lahab, mwenye mwako mkali, wa mraatuhu, na mkewe, hamalatal hatab, ni mchukuzi wa kuni za umbea, fi jidiha, katika shingo yake, habilum min masad, kuna kamba iliyosokotwa. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tumemuona huyo ustazati ambaye amekuja kutusomea sura gani? Lahabi, eh? Ehe, lizani hamwijui. Zote mbili hizo. Hamjakosea pia. Suratul Lahabi au nini? Haya, na sasa tunaenda katika kipengele chengine, kipengele cha hadithi. Nani ambaye atakuja kutusomea hadithi? Mwanafunzi mzuri. Ustaz. Ustazi kapiga kanzu yake pale kama anaenda kusoma zana. Namuona ustazi, eh? Mashallah, amependeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesema kwa majina naitwa Abdalla Nurdini Mohamed. Nimesimama hapa mbele yenu kusomeeni hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye, qal, amesema, iyakum wa dhanna, jiepusheni na dhanna, fa inna dhanna, hakika ya dhanna, akdhabul hadith, ni maneno ya uongo. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tumesikia hiyo hadithi. Tujiepushe na nini? Hakika dhana ni maneno ya uongo. Basi musiwe waongo. Mshasikia? Huko ukicherewa kwenu useme nimecherewa kwa sababu fulani. Ushasikia? Nimecherewa kwa sababu mie njiani ilikuwa nacheza. Usije ukasema huku mwanafunzi mwalimu kanicherewesha, kumbe njiani ilikuwa unacheza. Msidanganye. Mmesikia? Mmesikia watoto wazuri? Haya, mwingine nani ambaye atakuja kutusomea hadithi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Munir Hamis, jina langu Munir Hamis. Nasoma chuo Almadrasatul Waqfia Islamia kwa Linatu Zanzibar. Nimesimama hapa kusomeni hadithi.
Ana Abi Hurairah radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, kalimatani, maneno mawili, hafifatani ala lisani, ni mepesi katika ulimi, thakilatani fil mizani, yanayopendwa na mwingi wa rehema. Subhanallahi wa bihamdi, ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zote ni zake. Subhanallahi alazim, ametakasika Mwenyezi Mungu aliye mkuu. Muttafaqun alaihim, hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, tumpongezeni na yeye ametusomea hadithi nzuri. Mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi, bado tupo katika kipengele cha hadithi. Mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi, ustazati huyu. Naona kaja na tabasamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Aisha Musa bil Qadir, aishu fi kwaalinatu almadrasatu lakfiyatul Islamia. Nimesimama hapa mbele yenu kukusomeeni hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Fakal, akasema, jaa rajulu, alikuja kijana, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Fakal, akasema, man ahaku lanasi, ni yupi anayestahili kwa watu, bihusni sahati, kumpa wema wangu. Fakal, akasema yule kijana, man ahaku lanasi, ni yupi anayestahili kwa watu, bihusni sahati, kumpa wema wangu. Fakal, akasema, summa man, kisha nane. Fakal, akasema yule kijana mtume, umuk, mama yako. Fakal, akasema, summa man, kisha nani? Fakal, akasema yule umuk, mama yako. Fakal, akasema, summa man, kisha nani? Fakal, akasema Mtume, umuk, mama yako. Fakal, akasema yule kijana, summa man, kisha nani? Fakal, akasema Mtume, abuk, baba yako. Muttafaqun alaihi. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Subiri. Mashallah, mashallah, tumemuona mwanafunzi huyu amesoma hadithi ya kuwatii wazazi, eh? Au sio? Naona, tulia, sijakwambia uondoke. Aisha huyu katusomea hadithi ya nani? Ya kuwatii wazazi. Au ulikuwa hamsikilizi? Naona mnashangaa au nasema sivyo? Nasema kizungu? Kichina? Si Kichina? Lakini Aisha anaogopa, anajua hivyo, lakini anaogopa. Unaogopa nini Aisha? Unaogopa hii maiki? Unaona unatetemeka. Yaani unajua lakini anatetemeka. Nyewe ilikuwa haumuoni? Mnamuona? Basi siku ya pili mimi huyu Aisha nakuja kumuita mwanzo hapa ili asiogope. Maana ungekuja mwanzo usingeogopa, ungejiamini. Lakini usiogope tena, umesikia? Ushasikia? Haya, mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi, mwanafunzi wa mwisho atakayekuja kutusomea hadithi namtaka. Yupo hayupo? Hayupo. He, mimi namtaka sasa. Unataka wewe au nimchague? Nimchague? Ninayemtaka nimchague. Haya, nishapewa nafasi hiyo ya kuchagua mwanafunzi ninayemtaka. Sasa mimi namtaka mwanafunzi mdogo, sitaki mkubwa. Mdogo. He, sijui hata nimchague nani.
Hantizami hivyo, anatizama chini. Namtaka huyu hapa. Wewe hapo ulikuwa unatizama chini ndio ninakutaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Firdausi Hassan, nimesimama hapa kusomeni dua kuingia chooni. Allahumma ahya Allahumma inni a'udhu bika minal hubusi wal habahi. Naanza kuingia chooni kwa mguu wa kushoto. Wa hadha salamu afu alaikum.
Mashallah, mashallah, mashallah. Tumpongezeni mtoto mzuri. Tumpongezeni, tumpongezeni. Nimemchagua mie, ameniambia nimchague. Haya, asanteni sana kwa mlivyompongeza. Chooni kwani watu wanaingia kwa mguu gani? Kweli? Ha, kwa nini uingie mguu wa kushoto? Kuna majini? Ehe, chooni kuna majini au mashetani. Kwa hiyo natakiwa au ibilisi eh? Ehe, sasa au vibwengo. Haya. Sasa hatulieni. Tulieni sasa kule chooni ukiingia mguu wa kushoto unasoma dua husomi? Unasoma? Usiingie kimya kimya maana yale mashetani yale mara yanakuvamia. Ehe. Mara unkwa kipofu au ukiingia kule chooni unatelea kule. Unatelea unaanguka, kumbe hujasoma dua, lile shetani limekusukuma. Mmefahamu eh? Na ukitoka unatoka kwa mguu gani? Wa kulia eh? Ehe, kumbe mnajua watoto wazuri, mashallah, jipongezeni wenyewe. Haya, asanteni sana, asanteni sana watoto wazuri.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.